Miradi ni tunaitekeleza katika halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo kubwa. Hapo awali tulikuwa tuna mabwawa mawili ambayo ni Kurasini pamoja na Vingunguti, ambapo kuna baadhi ya magari ya private yalikuwa yanatumia hayo mabwawa pamoja na magari yetu ya DAWASA. Sasa kulingana na mji kukua, tumeona ni busara sisi kama taasisi kujenga hii mitambo ya kuchakata maji taka ambayo iko tofauti kidogo na mabwawa, maana wengi sana walikuwa wanatumia umbali kuwatoza wananchi jinsi watakavyoenda kuwanyonyea. Kwa hiyo itapunguza gharama kwa wananchi, kwa sababu wale wahusika ambao watakuwa wanafanya kazi ya kunyonya watakuwa wanaenda kumwaga sehemu karibu. Kingine tutapata maji kwa sababu kuna sehemu katika huu mtambo unakuwa unachakata yale maji taka, tunapata maji kwa ajili ya kumwagilizia bustani zetu. Na kwa lengo la kujenga hii mitambo, katika ufanisi wetu tuliweka sehemu ambapo tutakuwa tunapanda miti. Kwa hiyo tutakuwa tunatumia haya maji kumwagilizia miti yetu ambayo tutakuwa tunauza pia. Kuna mbolea tutaipata pale, tutakuwa tunaipandia ile miti pamoja, hata wananchi wataweza kutumia katika kilimo. Hapo hapo tutakuwa tunapata gesi ambayo gesi tutakuwa tunaitumia kupikia. Kwa hiyo hii miradi ina faida sana kwa sisi ambao tumeiandaa kama DAWASA pamoja na wananchi ambao watakuwa wanatuzunguka.
Kuwepo kwa huu mradi katika haya maeneo yetu, mimi nadhani ni fursa kwa vijana. Kwa hiyo nilikuwa na washauri vijana, kama kuna vijana ambao hawana kazi huko mtaani, waje kwenye huu mradi, wanaweza wakapata ajira.
Japokuwa watu wanadharau kazi, ila kwa sisi tunayejua inatusaidia kukidhi vitu fulani. Unajua ukiwa mtaani kidogo unashawishika na vitu vingi sana, lakini ukiwa upo huku unakutana na watu wenye akili zao timamu, wanashauri maisha, kwa jinsi ya kusevu pesa, jinsi ya kujituma na jinsi ya kuishi na watu. Kwa kifupi, mimi nanufaika na huu mradi na nawashukuru sana mabosi zangu hivyo.